Katika mtanange huyo pamoja na maandalizi kuwa mazuri, lakini Tanzania inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwepo ukosefu wa mechi za kimataifa za kirafiki kwa muda mrefu, jambo ambalo huathiri hali ya ushindani. Lakini pia shinikizo la matokeo, timu inahitaji kushinda ili kuwashawishi mashabiki na viongozi kuwa iko tayari kwa ajili ya CHAN. Golewa mdogo ni miongoni mwa baadhi ya wachezaji wapya ambao hawajacheza pamoja kwa muda mrefu. Lakini pia kwa upande wa Senegal wao kutakuwa na muda wa kutosha kwenye mazoezi ya pamoja, lakini pia ugeni wa mazingira. Kumbuka timu ya taifa Tanzania Taifa Stars wao watacheza wakiwa nyumbani, pamoja na walipokuwa wakihojiwa na waandishi wa habari wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars na ligi ambazo wanaendelea kucheza moja kwa moja, waliweza kukubali ya kwamba hali ya hewa imekuwa ni changamoto sana tofauti na kule Dar es Salaam. Alizungumza mchezaji ama kiungo wa pembeni wa timu wa klabu ya soka ya Azam FC na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Idi Ali Suleiman Nado mara baada ya mchezo wa kwanza dhidi ya timu ya taifa ya Uganda The Cranes, ambapo yeye alipohojiwa akaweza akasema hivi kwamba kinachowakabili kule ama kinachowapa tabu sana ni hali ya hewa. Kumbuka kule Arusha hali ya hewa ni baridi tofauti na hali ya hewa ambayo amezoea Dar es Salaam. Akakilia kwamba watakapoweza kurejea katika Dar es Salaam katika michuano hii ya CHAN hali itakuwa bora zaidi kwa upande wao. Kumbukwe mchezo wa kwanza uliomalizika pale Arusha, timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ilipata ushindi wa bao 1-0, goli ambalo lilipigwa mkwaju mkali kweli kweli na mchezaji huyo huyo bwana Idi Ali Suleiman Nado. Anasema mchezo wa leo kati ya Tanzania na Senegal si kwa kawaida, ni zaidi ya mechi ya